Siku tatu yataseti mwaka mzima.
Amina.
Baraka zako za mwaka mzima zinafunguliwa hapa.
Kwa jina la Yesu.
Muulize Esther.
Ndio.
Esther walikuwa kwenye pambano zito, mambo yamekuwa magumu, kabila zima limewekwa kilingeni, wachawi wanataka kuua kabila zima.
Esther. Ndio. Hey. Ndio. Amin.
Esther akatangaza siku tatu za mafungo ili apate kibali cha kuingia kwa mfalme, ili apate neema ya kupata umalikia.
Amin.
Mafungo yakampa mahusiano na yule mfalme. Walikuwepo mabinti kadhaa waliopita, waliojiandaa, waliojiremba, waliokuwa warembo wazuri, lakini hawakuwa na mafungo kama Esther alivyofunga.
Ndio. Amen.
Esther ambaye alifunga pamoja na taifa zima, pamoja na kabila zima, pamoja na ukoo mzima, akaingia kilaini, akapata kibali, akateuliwa.
Amen.
Kila alichokuwa anataka kukifanya alikifanya kwa mafungo. Manake alikuwa anatafuta uhusiano wake uwe mzuri kwa wakati huo. Kwa maana unawezaje kuingia kwa mfalme kinyume na utaratibu isipokuwa una special relationship? Lazima uwe na uhusiano maalum ambao utakupa kibali, akwambie wewe pita. Hata kama milango imefungwa, wewe pita. Hata kama mwaka huu ni mwaka mbaya, lakini wewe ninakupa hichi hapa, wewe ninakupa neema hii.
Amina. Ndio.
Hata kama kwenye ukoo wenu pamefungwa hakuna kuzaa, wewe ninakupa uzao.
Yes. My Lord. Yes.
Hata kama kwenye familia yenu pamefungwa hakuna mafanikio, wewe ninakupa mafanikio this year 2025.
Yes. Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Ni maombi ndiyo aliyomfanya Esther akapata kibali, akapata neema, akapata nguvu ya kuingia kwa mfalme,
Amina.
ya kulikomboa taifa zima.
Amina.
Maombi ya siku tatu.
Siku tatu.
Hizi siku tatu zilete matokeo kwenye maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Hizi siku tatu zilete kibali kwenye maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Hizi siku tatu zikupe nguvu ya kuingia popote ambapo milango imefungwa, milango ikafunguliwe kwa ajili ya watoto wako, milango ikafunguliwe kwa ajili ya kazi zako, milango ikafunguliwe kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya uzao.
Yes. Hey. Jina la Yesu. Yes. My Lord. Jesus. Yes.
Naona uzao ukifunguliwa hapa, naona familia zikirekebishwa hapa, naona watoto wakirudishwa kwa wazazi wao.
Yes. Yes. Yesu.
Sema amina tena.
Amina.
Hayo ndiyo mafungo.
Mafungo.
Ndio maana tuko hapa leo kutafuta kibali, uso wa Bwana, kunyenyekesha kwa ajili ya uhusiano, kuonyesha tu unyenyekevu.
Ndio. Uso. Amen.
Haleluya. Naomba msomaji anisomee kitabu cha Zaburi, Zaburi 35 mstari wa 13. Kuna wakati unaweza kuwa unatafuta mwongozo kwamba nifanyeje hapa, kwamba nifanyeje hapa, nifanyeje hapa katika kazi hii. Unaingia kwenye maombi ya kufunga, kuomba direction. Tusome.
Kitabu cha Zaburi ya 35 mstari wake wa 13.
Ndio, ndio.
Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko. Bali mimi mkato walipougua wao nukta, nguo yangu ilikuwa gunia. Walipougua wao,
Walipougua wao
nguo yangu ilikuwa gunia.
ilikuwa gunia.
Mkato, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga.
Ndio, sema amen. Walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga. Unajishusha mbele za Bwana, unajitesa mbele za Mungu, manake unaanguka mbele za Mungu kwa unyenyekevu. Bwana, uniondolee magonjwa haya. Bwana, uniponye na mateso haya. Bwana, unifungulie njia hizi. Sema amina. Haleluya, mtu wa Mungu.
Amin.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amin.
Hebu sema Bwana, sema Bwana, katika maombi haya najitesa Nafsi yangu ili unione, ili unikumbuke, ili ujue ya kwamba natafuta uso wako, natafuta kibali chako, natafuta uwepo wako, Uambatane na mimi katika jina la Yesu.
Bwana, Bwana, ndani ya maombi Nafsi yangu. Ili unione. Unikumbuke. Ili ujue Natafuta Kibali. Uwepo. Yes.
Bwana wa majeshi, Mungu uliye hai, ninakuja kwa unyenyekevu mbele zako ili Yesu uniguse ndani ya mwaka huu, nikaone matokeo ya tofauti, pasiwe na ugonjwa kwa jina la Yesu. Naondoa huo maumivu yote kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.